Utawala wako, namna ambavyo ofisi yako imekuwa ni msaada mkubwa sana kuweza sisi kutimiza majukumu yetu kama RUWASA, kama Wizara ya Maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mahusiano yako pamoja na ofisi yetu ya wilaya hapa RUWASA ni chachu ya mafanikio ya mradi huu kukamilika. Kwa hiyo nimpongeze meneja wa wilaya, pamoja na changamoto ya uchache wa watumishi ameweza kukimbia hapa na pale na hatimaye mradi huu umekamilika na leo watu wanakunywa maji safi na salama bombani. RUWASA oye! RUWASA oye! RUWASA Mafia oye! RUWASA Mafia oye! Maji bombani yamefika hayajafika? Tuna kila sababu ya kumwombea na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Ninapompongeza meneja wa wilaya, fedha ameziruhusu Mheshimiwa Rais. Angeweza kusema hizi fedha labda ziende Pemba, ziende Unguja, ziende Mbeya, ziende popote pale, lakini akasema hapana, embu wale wananchi wangu wa jimbo pale Mafia nao wakapate mradi wa maji safi na salama. Dr. Samia oye! Katika wabunge ambao pale ndani ya bunge tunawatumia kama washauri ni pamoja na Kipanga. Kwa hiyo nyinyi kama mnadhani mmemleta bora kumleta, naomba niwaarifu mmeleta mtu mahiri sana. Ndiyo maana Mheshimiwa Rais akampa dhamana ya Wizara ya Elimu, na mnaona mambo yake anayoyafanya mazuri, na mmeweza kuona hapa Mafia VETA imekamilika, sekondari zinaletwa, lakini hakuishia kwenye wizara yake. Leo mmemwona Aweso mkampa usaidizi wa jimbo. Haya, nimekuja dada yao mkaniongeza usaidizi. Hakika Mafia nyinyi ni wajanja, maana kumiliki wabunge watatu si jambo dogo. Unapomiliki wabunge watatu mnataka mambo yenu ya maendeleo yakimbie, si ndio? Basi mimi nimepokea kwa mikono miwili, na katibu wa ofisi yetu ni kushukuru sana. Naona nachelewa kufika Mbeya, hizo samaki na hizo nazi, mambo yatakuwa mazuri. Tutaendelea kuhakikisha tunamuongezea safu ya wasaidizi, tumletee mafundi ili waweze kuimarisha zaidi miradi ambayo inatekelezwa. Mheshimiwa Msabaha, nimekusikia. Eneo lako hili tunalipa kipaumbele, tunaliangalia kwa jicho la tatu, tutakuongezea miradi kakaangu. Tutahakikisha tunaleta zaidi ya mradi huu. Lengo ni kuona eneo lote la jimbo maji yanapatikana karibu na makazi. Kwa hiyo ombi lako nimelipokea. Na changamoto ya vati, jana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri aliiongea pale na tumeshamuelekeza. Jitihada kubwa imeshafanyika na wizara, na tunaendelea kuhakikisha kwamba wakati wanaingia mikataba basi taratibu zote ziweze kukaa vizuri, na tunaamini changamoto ya ucheleweshaji wa msamaha wa kodi unakwenda kufanyiwa kazi mapema iwezekanavyo.
Mradi wa Banja kwa sasa hivi upo ndani ya asilimia 50 mpaka 60 unafanya kazi, na hapa jimbo leo ndio umeshuhudia wewe tayari mradi huu umeshakamilika. Mradi wa Banja ambao umeingizwa pesa zaidi ya milioni 530 uliokuwepo ndani ya asilimia 60 au 50. Changamoto zake nifikiri jana mimi kutokana na dharura zangu nilimtuma mheshimiwa mwenyekiti wangu wa halmashauri alizileta kutokana na zile mambo ya VAT. Nafikiri umeyachukua na naomba ukayafanyie kazi. Lakini la mwisho niseme tu kwamba niwashukuru watu wa RUWASA. Watu wa RUWASA wanafanya kazi kubwa sana kwa niaba yao. Wanatupa ushirikiano wa kutosha kutokana na zile kero zetu. Lakini kuna jambo moja bado halijakaa sawa kwenye kijiji hiki cha Jimbo. Kijiji cha Jimbo kina wakazi zaidi ya 3000. Lakini pia tumepata mradi kwenye kitongoji kimoja tu ambao wenye thamani ya milioni 75 ambao leo ndio umeuzindua. Lakini bado kero ya maji ipo ndani ya kijiji hiki. Kila utapokwenda kufanya kikao, si mimi diwani, si mbunge, sio mkuu wa wilaya, hata mtu mwinginewe, swali la kwanza naulizwa maji, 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 ndio swali hilo. Kwa hiyo ujio wako, wanasema kuna sisi watu wa pwani tunasema mgeni njoo, mwenyeji afanye nini? Apone. Kwa hiyo nafikiri ujio wa kwako leo utakuwa faraja kwetu. Naomba sana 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 Watu wa jimbo ututizame, utupokee kwa jicho la pembeni kabisa au kwa jicho la tatu kabisa, utusaidie kutuboresha mradi wa maji kupata hapa. Naomba sana kwa hilo.
Huu mradi wa maji Jimbo Kidika una miundombinu ya chanzo ambacho ni kisima, nyumba ya mitambo na mitambo kwa maana ya pampu za kusukuma maji hadi kwenye tenki. Tunalo tenki la lita 20,000 juu ya mnara wa mita 6 na chanzo chetu kina uwezo wa kupeleka maji lita 5,000 kwa saa, na tuna vituo vya kuchotea maji vitatu. Na urefu wa mradi na urefu wa bomba kuu ni kilomita 1 na urefu wa bomba la kugawa maji ni kilomita 1.6, ambayo jumla inafanya bomba zetu ziwe kilomita 2.6. Mradi unaweza kuhudumia wananchi zaidi ya 2,000, lakini kwa sasa hivi unahudumia wakazi 709 na thamani ya mradi huu ni milioni 75. Matarajio yetu ni kuendelea kuupanua zaidi, kwa maana ya tunayo maji ya kutosha, kujenga vituo zaidi, na tunashauri vile vile jamii kujiunganishia maji majumbani.
Mimi kwanza nimefurahi sana kwa sababu kitongoji cha Kidika kilikuwa katika hali ya ukame kwa muda wa kipindi cha miaka mingi. Lakini katika kulalamika na kutoa maoni katika vikao vya viongozi mbalimbali, nilibahatika kupata huu mradi wa RUWASA. Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi kama tulikuwa na kisima kimoja ambao wa juu kule walikuwa wanakuja kuteka hapo kwenye chanzo cha maji, lakini sasa hivi tumefaidika, tumepata DP tatu ambazo zilizokamilika na DP moja ipo katika matayarisho, wakati wote itamalizika. Kwa maana hiyo akina mama sasa hivi wanajitambua na wanajielewa na wanafanya kazi zao kwa muda ambao mwafaka. Za mwanzo tulikuwa tunateseka kwa sababu mama amke asubuhi ayatafute maji umbali wa mbali, unaona, halafu arudi aje nyumbani awatayarishe watoto, arudi aende shambani, akirudi huko amechoka. Kwa maana hiyo sasa hivi tunaona tuna faraja.
Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutuweza kutuona sisi wananchi wa jimbo kwa kutuletea mradi huu wa maji. Mwanzoni tulikuwa tunapata usumbufu mkubwa sana katika swala la kutafuta maji. Tulikuwa tunatoka umbali zaidi ya kilomita 2 kwenda kufuata maji, lakini hadi sasa tunashukuru mradi umesogea upo karibu. Kwa hiyo sasa hivi dakika 3 dakika 4 mtu anaenda bombani anachota maji na anarudi nyumbani kwa muda mwafaka kabisa, na anawahi kwenda kufanya shughuli zake nyingine.